Jumanne tutakuwa na kikao na mabalozi wote wa mtaa huu. Kila balozi aje na vikundi vya ulinzi shirikishi.
Kutokea mkoani Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba la Skole Babas. Taarifa inayokuletea inahusiana na mtu anayefahamika kwa jina la Teleza. Mtu huyu amekuwa gumzo maeneo ya Murieti alimaarufu kama mtaa wa wanajeshi uliopo Bonsite huku Murieti mkoani Arusha, na wananchi wakaamua kufanya kikao cha mtaa jinsi ambavyo wanaweza wakamdhibiti. Sasa tupata nafasi ya kufika hapa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya kikao cha muda mrefu kilichochukua takriban masaa 3 cha wananchi kujadili namna ya kumdhibiti huyu mtu anayefahamika kwa jina la Teleza, wengine wanaita kiumbe cha ajabu, ambaye amekuwa na tabia ya kuwaingilia wake za watu kwa kuwabaka nyakati za usiku.
Kwa majina naitwa Francis Bise, Mheshimiwa Diwani kata ya Murieti. Kilichotokea jana ni hali sitofahamu kutokea mtu mmoja ambaye anaingia kwenye nyumba za watu kwa kupitia dirishani. Na leo kilichotupelekea tukae ni kwa sababu taharuki hiyo ilivyotoka, basi tumeweza kukutana na wananchi na kuzungumza namna ya kuweza kuweka ulinzi katika maeneo yetu, hususan ulinzi shirikishi tukishirikiana na jeshi la polisi.
Huyo mtu anaitwa Teleza. Anaelezewaje kwa namna ambavyo umepewa taarifa?
Taarifa nilizozipata kupitia wananchi pamoja na viongozi wa mtaa ni kwamba huyu mtu anapitia dirishani na hafungui mlango, anapitia dirishani, anakata grili pale, anaingia huko ndani. Na huyu mtu akiingia ndani, sehemu ukiangalia sehemu alikopita huwezi kusema mtu mzima anaweza kupita. La, hiyo pia inatupelekea wananchi wanasema teleza, kwa sababu kama anapita sehemu chembamba kwa nini anaweza kupita? Lakini lingine inasadikika kwamba huyu mtu anakuwa na mafuta ya kujipaka mwili nzima. Kwa hiyo mmemaki unamkamata, huwezi kumkamata kwa sababu ya utelezi wa mwili wake. Maana yake ni kwamba ni mtu anajipaka sijui weli chafu, sijui mafuta gani. Ndio maana wanamuita teleza. Na huyu imeshakuwa ikitoka, tukikaa vikao ya kudhibiti, mwisho baadaye anahama mtaa baada ya mtaa.
Madhara gani ambayo anayafanya anapoingia ndani?
Akiingia ndani yeye kazi yake ni kutengeneza mazingira labda ya ubakaji kwa wakina mama na watoto wa kike wenye miaka 14, 15.
Na hichi kikao sasa mmejadili nini na mmetoka na mwafaka gani na mlikuwa na kina nani wakati mnajadili? Mmehusisha makundi gani?
Hichi kikao ilikuwa kuna OCD wetu wa Murieti na askari kata wa Murieti pamoja na mtendaji kata na afisa mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa na mabalozi na wananchi kwa ujumla. Tumekaa kuweka mikakati namna kumdhibiti huyu ndugu kwa kuweka ulinzi shirikishi tukishirikiana na jeshi la polisi, tuhakikishe kwamba tumefanikisha hili ili tuweze kumpata huyu mtu. Kama ni mchawi, kama ni ushirikina tutampata, kama ni mtu ambaye ameamua kutuvurugia mtaa tutampata. Na ndio lengo letu la kikao cha leo, tukishirikiana na jeshi la polisi.
Kwa hiyo ni miezi mingapi sasa mnateseka na hili swala katika
Hii imetokea kwa juzi tu, nimeanza kutoka kama siku tatu hivi iliyopita.
kwa mtaa huu, lakini kwa kata kwa ujumla?
Lakini kwa kata kwa ujumla imepotea baada ya kufanya mtaa Msasani, ikaja ikapotea hiyo hali. Kwa hiyo tukaona kwamba ameshapotea, ndio ikarudi sasa kuhamia mtaa wa pili.
Kwa mwafaka mmekubalianaje kwenye kikao hichi?
Tumekubaliana mwafaka kwamba tutahakikisha kwamba tunaweka ulinzi shirikishi tukishirikiana na wananchi wenzangu pamoja na jeshi la polisi.
Kwa jina naitwa Agnes Loshie, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Murieti. Swala hili limekuwa la muda mrefu sana. Huyu mtu alianza kwa Balozi Aziza, akafika akafungua nyumba, alimkuta ule binti analala mwenyewe, na baadaye akamwambia huyu binti anza kusali. Ule binti akawa amefungua macho, akachukua pisipisi kamchoma ule binti. Ule binti alipiga kelele, kaka yake alitoka na wifi yake wakaja kumsaidia. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu ambayo anazuru wanawake na lengo lake ni kuwabaka wanawake. Na pia huyu mtu hatujui kwamba ni ushirikina au ana jinsi gani, kwa sababu kwa nini huyu mtu kama yeye huyu mtu anatoka mbali, kwa nini anajua nyumba ambaye mwanaume haishi? Kwa sababu mwanaume akisafiri ndiye anaingia kwenye nyumba au chumba za mabinti ambao wanaishi wenyewe. Kwa hiyo hili swala linaumiza sana jamii. Nyumba ya kwanza mume wake alisafiri. Nyumba ya pili ndio huyo binti ambaye amemchoma pisipisi. Nyumba ya tatu mama Joni ndio huyo ambaye mume wake naye hakuwepo. Sawa, na huyu mama mwingine naye wajuzi aliyokatwa mume wake hakuwepo.
Kwa kiasi kikubwa anabaka wake za watu sana.
Na anagundua hii nyumba au mwanaume hayupo ndani, ndiye anaingia yeye kufanya shughuli yake.
Nyumba amesafiri. Sasa niko na mwenyekiti wa mtaa ambaye anafahamika kwa jina lake maarufu kama Chidi. Atatueleza namna ambavyo tukio hili limekuwa linawatesa wakazi wake. Karibu Chidi.
Okay, asante sana mwandishi mkuu. Hali si shwari, hali ni mbaya kwa wananchi wetu, wameleta taharuki, ndio maana unaona umati umejaa mkubwa hivi mpaka afande OCD alikuwepo na askari wake wote hapa, kwa sababu hali ya usalama sio nzuri.
Wanakuletea malalamiko gani wananchi wako?
Wananchi, kuna mtu anaitwa Teleza, jina maarufu. Huyo Teleza si mtu, Wa kawaida. Yaani inasadikika anaweza kaa kama mshirikina vile, kwa sababu anaingia kwenye nyumba za watu akiwa uchi wa mnyama na hatumii kuingia mlangoni, anaingilia kwenye madirisha. Akishaingia anabaka kina mama, akishamaliza kubaka anawachoma visu. Yaani lazima atoe damu, yani inakuwa kama ndo agano lake. Kwa hiyo lazima amtoe mtu damu. Baada ya hapo ndio hiyo sasa tunasema mwananchi kaingiliwa bila ridhaa yake, na huyo mtu hafahamiki. Ni bouncer kweli kweli, jeupe. Kwa sababu kila mwananchi uliofanya kumuuliza, kumchukulia maswali, bana yukoje huyo mtu, anakuambia ni mweupe, ni bouncer hivi, refu na kipara. Sasa
Na usoni muonekano hao
wanasema muonekano ni mweupe mno huyu mtu, na ni bouncer amejaza, alafu kuna sehemu zingine kaingia kavaa mask mpaka huko.
Okay.
Ya, kwa hiyo kaacha jicho tu kwenda hivi juu.
Na anavunja dirisha au anatoboa tobo dogo?
Anavunja.
Anavunja.
Anavunja dirisha anaingia. Kwa mfano kuna nyumba moja hapa niliwahi, ya nimeenda yule mama pale ni mwalimu. Limeingia hapo kwenye dirisha. Limeingia ndani, lakini yule mama alichokumbuka katika risiti ile ya ulinzi, kuna namba yangu ya simu, kuna namba ya mtendaji na namba yangu mwenyekiti. Akanipigia mwenyekiti, wai sungusungu hapa nimevamiwa, kuna jimba jambazi limeingia ndani. Lile jamaa baada ya kusikia namna likawa limekimbia kwa kuruka dirishani, lakini mimi nilifika pale na sungusungu wangu usiku saa 8:28 usiku, usiku wa manane. Baada ya kufika pale ilikuwa limesahau, limeacha mafuta. Kwa sababu ile mafuta huwa anaacha kwa sababu ya kujipaka, ili mtu kimkamata anateleza. Kwa hiyo hali halisi ndivyo ilivyo, hali si shwari.
Kwa hiyo mnachukua uamuzi gani baada ya kuondoka hapa kwenye hichi kikao?
Mimi langu moja tu kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, sina masiara kwenye swala la usalama wa wananchi wangu. Nimemwambia mbele ya afande OCD, ama zake ama zangu, tutakapokutana nalo mimi nagawa vipande vipande, nakata kichwa kule kiwiliwili huko, napeleka kituoni. Lazima wananchi wangu walale wawe na amani, waweze kuzalisha mali katika taifa lao.
Asante sana mwenyekiti wa mtaa.
Nashukuru sana.
Jina langu mimi naitwa Betha Ismaili, ni mkazi wa eneo hili la Murieti. Nimekaa hapa kwa takriban miaka 3 sasa, niko hapa Murieti. Lakini tukio la hivi karibuni kuna jamaa wanaitwa Teleza. Yaani huyu jamaa mimi hapa sijakutana naye kwa sababu mimi tungejuana vizuri, lakini kwa watu wanavyosema ni kwamba huyu jamaa ni mkubwa, yaani ni kwamba anajipaka mafuta mwili mzima anateleza. Kwa hiyo hata kusema kwamba eti watu hata anakuja nyumbani kwako kufanya tukio, useme unaweza kumkamata, ni kwamba anakuponyoka, anateleza. Na mtu huyu ni maarufu, anaingia nyumbani kwako, anavunja dirisha, anaingia kwa dirishani, anafungua mlango kwa ajili ya kurahisisha kutoka. Alafu anaingilia vyumba ambavyo anajua kwamba hapa kuna mwanamke ama kuna mtoto wa kike, anaingia na kumuingilia kwa kumbaka na kuondoka. Na hata kama anaingia kwako anajifanikisha kama anakufunga labda ni shuka kama ni nini, anakufunga kwenye kitanda, anakubaka, anaondoka. Na kwa kuondoka kwake hata kama ukipiga kelele useme labda ni mwizi, wakitokea watu kusema kumkamata, mtu huyu ajipaka kopo zima la mafuta. Yaani alikuta kabisa kopo zima la mafuta liko hapo. Ukimkamata ni kwamba anateleza na anaondoka. Na ndio maana watu wakamuita Teleza. Kufuatia hilo basi, tunaomba serikali na jeshi la polisi, kwa sababu tumekuwa tukifanya matukio mengi yakitokea hapa mtaani, tunakamata waizi, tunawapeleka huko polisi, mambo mengine shangaa sijui inakuwaje wanaachiwa. Tunaomba huyu mtu anayebaka wanawake katika mtaa huu wa Murieti akikamatwa, tunaomba sheria ichukue mkondo wake. Sio ile masuala ya kusema kwamba au mtu anapeleka ushahidi pale, wasema mimi nilifanywa kitu na mtu fulani, alafu watu wanapeleka umbea kwamba fulani ndo amekutaja. Hiyo kwa kweli inatuumiza sisi wanawake, tunashindwa kwenda kutoa ushahidi kwa sababu ya viongozi wasiowaaminika. Yaani tunasema kwamba ni wale wambea. Unaona unamwambia taarifa fulani kama taarifa hii ni siri, lakini washangaa kesho yake unasema kwamba wewe ndio ulisema, unaanza kufuatiliwa, unaanza kutajwa, unaanza kukaa mtaani unatishiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati swala hili, viongozi wetu wa mtaa waangalie swala hili. Yaani wanawake wanabakwa. Na huwezi amini watu karibu 18 hapa mtaa huu na mtaa huu hapo juu. Matukio yameripotiwa polisi na yapo. Wengine wamefanikiwa kubakwa na wengine wamejeruhiwa na wamefanikiwa kumchomoka huyo mtu. Ni hayo.
Kwenye mafuta hapo anatumia mafuta gani haswa na huwa anazungumza nini anapowafanyia vitendo hao wahanga?
Mafuta anayotumia ni mafuta mgando. Unakuta amejipakaza, maana kuna watu ambao wamefanyia tukio hilo. Kwa mfano mama mmoja hapo juu ambapo tumeenda kwake nyumbani kwake, unakuta shuka kabisa limeganda, mafuta ni ya mgando. Kwa hiyo unadhani unapata picha ni mafuta mengi kiasi fulani. Na hapo anakuambia, na mtu anapokuja huyo unakuta amevaa maski. So anakuja unamuona kwa sura ni kwamba amevaa maski. Kwa hata ukikutana naye huwezi kumjua. Lakini wakati anakufanyia hicho kitendo, kwa mfano kuna dada hapa chini anasema kabisa kwamba alimwambia ole wako useme, ole wako unitaje, ole wako ufanyaje, nitakuua.
Kwa mtu unabaki, kuna watu wamebakwa hapa lakini wanaogopa kusema, lakini hichi kitu kipo na kinaendelea kuwepo. Na hata usiku wa leo kuna madirisha ambayo yameonekana kabisa yamevunjwa, lakini bahati mbaya watu walipopiga kelele mtaa huu, kuna wanajeshi wanaoishi mitaa hii, doria ikafanyika, nadhani ndio maana amehama, na asubuhi ndio tumeamkia kikao kama hichi.
Kwa huu mtaa ambao una hii kadhia, tunaweza kusema ni mtaa wenye wanajeshi wengi na bado haya matukio yanatokea au ni?
Wanajeshi wapo, lakini bahati nzuri ndio wanaosaidia, kwa sababu ukipiga ukunga tu jamaa mwenyewe anajua sasa kwamba hapa ni kifo, anakimbia. Lakini la sivyo ingekuwa ni hivi hivi, wengi ngao tushabakwa hapa.
Kutokea hapa Murieti Mkoani Arusha, mimi naitwa Korumba na Skole Babas, mwandishi msomi, na hii ni Global TV. Unaweza kunifuatilia Instagram kwa jina hilo hilo la Korumba Le Babas. Kwa heri.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.